Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Hiba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa nguvu zake, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake. Kukaa hapa lengo na shabaha ni kwa ajili ya kufundishana na kukumbushana mambo ambayo kwa hakika yana manufaa makubwa na dini yetu. Ama katika kikao hichi cha leo tutaendelea kukumbushana asababu sadisu, sababu ya sita miongoni mwa sababu za kukingwa na mabaya, sababu ya sita miongoni mwa sababu za kukingwa na uchawi, kukingwa na kijicho, kukingwa na husuda, kukingwa pia na mashaitani wa kijini. Mambo haya tunayaeleza ni kutokana na ulimwengu tunaoishi. Kwa hakika watu wamekuwa ni wabaya sana. Watu wamekuwa ni maadui, watu wamekuwa ni waovu. Bila kuyazingatia haya ambayo tunayazungumza, kwa hakika unaweza ukajikuta umeingia katika matatizo makubwa. Kwa sababu ya sita ya mtu kukingwa na hasadi, kukingwa na uchawi, kukingwa na vijicho, kukingwa na mashaitani wa kijini ni al-iqbalu ala Allahi azza wa jalla, ni kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, wal inabatu ilaihi, na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine Muislamu moyo wake unakuwa haumuelekei Allah subhanahu wa ta'ala, moyo unaelekea vitu vingine, moyo unawaelekea wanadamu, moyo unaelekea vitu vingine ambavyo havijaelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia havina uwezo wa kuweza kukukinga na jambo lolote. Anayeweza kukukinga wewe na mabaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Innal iqbala ala Allahi azza wa jalla, hakika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, wal ikhlasu lahu, na kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala mambo yote unayoyafanya yafanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ya kheri yote unayoyafanya yafanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal inabata ilaihi, na moyo kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, moyo kujiegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa sarfa almahabbati, na kuyageuza mapenzi, wal amani, na yale ambayo unayatarajia, wal khawatir, na vile vile kuzigeuza fikra na mawazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa i'mara alqalbi bidhalika, na kuimarisha moyo kwa hayo. Muislamu unatakiwa kuimarisha moyo wako katika kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unatakiwa kuimarisha moyo wako kufanya matendo yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo hayo ukifanya hivyo, yu'tabaru min a'dhamil asbabi, yanazingatiwa mambo hayo ni katika mambo makubwa au ni katika sababu kubwa, litardi al-amradhi, kwa ajili ya kuyafukuza na kuyaondosha maradhi, maradhi ambayo yanatokana na uchawi, maradhi ambayo yanatokana na vijicho, maradhi ambayo yanatokana na husuda, wa istijlabil afia, na ukifanya hivyo utajiletea afya wewe mwenyewe. Wa qurratil ain, na vile vile jicho lako litatulia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal muniba ila Allah ta'ala, hakika yule ambaye anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal mukhlisa bihubbihi lahu, na kutakasa mapenzi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kumpenda Allah, mtu kutanguliza mapenzi yake ampende Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akifanya hivyo, akifanya matendo yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa na mapenzi ya kweli ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, laisa lishaitani alayhi sabilun, shaitani hana njia ya kuweza kumkera, shaitani hana njia ya kuweza kumkera na kumuudhi mtu. Kama qala ta'ala an aduwihi ibilisa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala akimzungumzia na kumuelezea adui wake ambaye ni Ibilisi.
Allah anasema, Ibilisi alisema, qala fabi'izzatika, Ibilisi alisema kwa utukufu wako ya Allah, la ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wote, nitawapoteza wanadamu wote waingie katika upotevu kwa kufanya maasiya, kwa kufanya uovu, kwa kufanya mambo ambayo hawajaelekezwa, kwa kuyafanya mambo ambayo ni mabaya mabaya. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako wenye kufanya matendo kwa ajili yako, hao sitoweza kuwapoteza, hao sitoweza kuwasababishia kufanya yaliyokuwa mabaya. Waqala azza wa jalla fi haqi nabiyihi Yusufa, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala akimuelezea mtume wake Yusufu, anasema kadhalika, kwa kuyafanya hayo, linasrifa anhu sua, ili tuweze kumuondoshia yeye mabaya, tuweze kumkinga na mabaya, wal fahshaa, na kumkinga na mambo ya fahisha, mambo machafu machafu. Innahu min ibadina almukhlasina, hakika Yusufu alikuwa ni katika waja wetu wenye kufanya mambo yao kwa ajili yetu, alikuwa ni katika waja wenye kufanya mambo yao, ibada zao kwa ikhlas. Falmukhlisu bimathabati man awa ila hisnin hasinin, ikhlasi, kufanya matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikhlasi hiyo ni mfano wa mtu ambaye ameingia katika ngome madhubuti, ameingia katika ngome hiyo kwa ajili ya kujihifadhi. Wa hirzin makinin, na ni mfano wa kinga ambayo ni madhubuti. La khawfa ala man tahassana bihi, hakuna hofu wala hakuna kuogopa yule ambaye ataingia katika ngome hiyo, hakuna kuogopa yule ambaye ataingia katika kinga hiyo. Wala dhiyaa liman awa ilaihi, na wala hatopotea yule ambaye atajihifadhi katika ngome hiyo. Wala matmaa liladuwi, na wala hakuna kutamani adui kwamba mtu huyu akiwa katika ngome hii madhubuti kwamba naweza kumkamata au naweza kumchukua. Inafikia mahala na yeye anakata tamaa kwamba huyu sitomuweza. Fama a'dhamu saadata wa fawz man dakhala hadha alhisni, ni kufaulu kukoje kwa mtu atakayeingia katika ngome hii itakayomuhifadhi na kumlinda na waliokuwa wabaya na wanaomtafuta. Watahaswana bihi, na akajihifadhi hapo. Walidhalika, na kwa ajili hilo basi, yuaddu hadha almatlabu matlaban adhima, kunahesabiwa sehemu hii ya mtu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya matendo yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutakasa matendo yake, kufanya matendo yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, inahesabika ni jambo muhimu sana, limualajati jami'il amradhi, kwa ajili ya kutibu maradhi yote. Mtu anapofanya kwanza, anaporejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia akawa anafanya mambo yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hafanyi ibada zake ili watu wamuone kwamba na yeye anafanya ibada, anafanya ibada kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hiyo ni tiba kubwa kuliko tiba zote, na ni tiba ya maradhi yote. Bal innahu asasun, bal huo ni msingi mkubwa, likulli khairin, msingi wa kuleta kila khairi, wa saadatin, na ni msingi wa kuleta utukufu, wa falahin fi dunya wal akhirah, na ni msingi wa kuleta kufaulu katika maisha ya duniani, lakini vile vile kufaulu katika maisha ya kesho akhira. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sababu za mtu kukingwa na mabaya yote ambayo yanapatikana katika dunia hii ni mtu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hii ni kinga kubwa, lakini vile vile ni tiba kubwa ya mtu kuweza kujitibu kutokana na matatizo mbalimbali na kujitibu kutokana na maradhi mbalimbali. Kwa ndugu zangu katika imani, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tumwegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala na tufanyeni matendo yetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Usifanye matendo yako kwa ajili ya kumridhisha mwanadamu. Usifanye matendo yako kwa ajili ya mwanadamu akuone. Usifanye matendo yako kwa ajili ya kusifiwa na mwanadamu. Fanya matendo yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanya matendo yako kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye matendo kwa ajili ya kutafuta umaarufu. Maana kuna watu ambao wanafanya ibada hizi, wanafanya mambo haya kwa ajili ya kutafuta umaarufu katika dunia hii. Ndugu Muislam, fanya mambo yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uone Allah atakavyokukinga na mabaya ambayo yanapatikana katika ulimwengu huu. Na tumeona shaitani, tumeona ibilisi amekiri ya kwamba yeye hawezi kumpoteza mtu ambaye anafanya mambo yake, anafanya ibada zake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema huyu simuwezi. Kwa hiyo ili tusimpe njia shaitani, tufanye mambo yetu, tufanye ibada zetu, tufanye kheri zetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.